Itakumbukwa kwamba mimi ndiye niliyekuja nikawaambia yajayo Oktoba 29 kama watu wakiandamana, na ninyi wote mashuhuda wa kile ambacho kilitokea. Sasa kwa sababu sikutaka kuona tena hivyo vitu vitokee, nimekuwa nikiomba kwa habari ya Disemba 9, na ninakuja kwako na habari njema kabisa hizi kutokea Zion kwa Baba. Ameniambia not this time around. Baba ameniambia sio tena sasa hivi. It won't be as it was before. Baba amesema mkono wake uko juu ya Tanzania na jicho lake liko juu ya Tanzania, na anataka kufundisha watu uchungu pale utu unapokosekana. Anataka kuwafundisha watu madhara ya damu ya hatia inapomwagika, tena damu inayodai haki. So this time hakutakuwa na hayo ambayo yalitokea awamu ya kwanza. This time kutakuwa na kusikizishwa kwa sauti za haki ambazo haziwezi kuzimika kwa namna yoyote ile. Nimemwomba Mungu nikimsihi, kama kuna dalili yoyote ya damu za watu kumwagika, anisemeshe mapema niweze kusema. Baba ameniambia not this time around. So every Tanzanian is safe. There won't be bloodshed this time around. The hand of God is upon the nation and his eyes is direct watching from the throne. This to tell you, God has blessed this thing. God has blessed this thing. This movement has been blessed by God. So he is with us. He is with Tanzanians. God has said he is with Tanzanians, and his hand is upon the nation, and his eyes is also watching everything, and he's about to teach the lesson to people who they have strengthened their heart. They have refused to provide what mercy is looking for. So God is about to shock people. Trust me, this time around, we will see God vividly. People will see God vividly. If you have never seen God on scene, this time around, you'll see him upon the land of Tanzania. He'll be walking in this nation. Everybody will see. Nimeomba na amenihakikishia mkono wake uko juu ya taifa na hayatatokea yale ambayo ilitokea awamu ya kwanza, na amesema kwa uhakika kabisa, na mimi namjua akisema anamaanisha, matokeo ya hiki hayatakuwa kama ya mwanzo. Something new is about to be born. Ile Brad Gasataya ndio muda wake umefika sasa. Guess what? He is about to shock everyone. Nasikia furaha sana. You know, unapokuwa unaombea kitu alafu Mungu anakuambia nimesikia na nitafanya. Mkono wangu uko juu ya taifa lako Dennis. Sikutii moyo, nakwambia ukweli. Sadaka yako imefika kwa Baba. Maombi yako yamefika kwa Baba. He's doing something new and everyone will be happy. Yaramanda levrande skla ancrobere evelirede epeligrana savele tiles. Natamani kama kungekuwa na mtu wa kutafsiria hiki, kwa sababu kikizungumza na hali ya nchi yetu hii utajikuta kesho haupo, lakini kwa wale ambao wanaelewa hiki ninachozungumza, watu wa rohoni wanaelewa kitu ambacho Mungu amesema. Vale mosque livrane etelgrida asofele etele gayo velemone rasusha vere anska de bala ele cora da veli beri ante de dis. Zushelvrane lo cravande pasque levende elotole bran evelikrini ansko de belia. Shalatalo mone evele korodoske veliande kradila paya gadedi. Sufe libra telekrane moje le rada gadoske vre ante gridia saya telia. So levra debosa bradigasa taya jalavrando e policrida aselitil e peligrina. Viramore vere antara gradili e loske vele brane krida baya gadedia skadedia.
Mwezi wa tatu niliposema watakaa kwenye viti, watala ndani ya muda mfupi. Jalvrane solevrane epelekrede vele etolekrana malavrane esekede dila anto levreni arteria dadas. Shalavrano sopeli. Itevola mara a zeliraneme epelekrane belebro deskete vele diasedi. Mahakamani na polisi. Shavele poriglane mene mene tekeli na peres avele prodiglate legrada levrane sele rebelia. Sio kiziwi yeye. Acha hofu, Mungu anajibu. Amen. Avelekote lebredi mive likrina salekete peli ande jula fra klato lebrede bebesele kredias kavalegedia sinivile atele shalapale grene moze. Hata kama hujaelewa, ikitokea utasema prevalable shele, utasema prophet alisema emelira des valepore gradias. Endelea kuomba, utaona kwa macho yako. Shalom. Baada tu ya maombi nimesikia nikasema, subiri kesho, this time usiku huu huu nakupatia hii. Shalom.